Haya haya.
Kocha, karibu tuambie maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba SC ambao ni sawa, tuendelee.
Okay, kwanza awali ya yote salamu aleikum. Habari za leo? Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia pumzi tukazungumza hapa sasa hivi. Tunakutana hapa. Ni kweli kesho tunacheza na Simba, ni mechi ambayo ina umuhimu wake. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba, na sisi tumejiandaa vizuri kushindana nao na kupambana nao. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza mechi nzuri kama hiyo yamekamilika. Alhamdulillah, mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Vijana wako vizuri na leo wameamka vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mungu bado yuko nasi na kikubwa ni kuzidi kuwaombea. Kuwaombea kwamba leo siku ipite, wakapumzike, washinde vizuri, wapumzike vizuri ili kesho nayo aende wakatimize wajibu wao. Nafikiri kwanza labda ungerekebisha swali lako. Unasema hatupati matokeo na mchezo wa mpira una matokeo matatu. Hayo yote hata moja tulipati. Basi takuwa mechi haijachezwa. Sawa. Sawa sawa. Ukweli ni kwamba wachezaji wale ambao kwa majeruhi wako vizuri na wanaendelea vizuri. Karabaka ni mchezaji wa Namungo akitokea Simba. Kwa hiyo haya mambo mengine tunaachia kwenye technical na administration. Tuzungumze mchezo wetu wa kesho utakuwaje. Ni kubwa ni kwamba mchezo wetu wa kesho ni mechi ambayo ina mahitaji tofauti lakini yanayofanana. Sisi tunahitaji alama na wenzetu pia wanahitaji alama. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni mechi yenye ushindani, lakini yote kwa yote ni kwamba tuombeane heri ili kesho kila mmoja akatimize wajibu wake. Namba. Rudia swali lako.
Simba hawajapata alama tatu kwenye mechi tatu za mwisho walizocheza. Hii inaweza ikawa ni sehemu ya kuanzia kuwapa confidence Namungo.
Labda niseme kitu kimoja, nimeshakizungumza mapema. Kwanza kuna moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Sisi tunaheshimu Simba kama zile Simba. Lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kushindana na Simba. Hilo ndilo kubwa. Lakini tuje kwenye swali lako na kutokana na matokeo yaliyopita. Mimi siku zote huwa naamini kilichopita kimepita japokuwa kina mantiki yake. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuna focus kucheza na Simba kesho, kwamba tukapambane na mwisho yote tupate matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Namba.
Na kocha, kwa kuweka sawa swali la awali,
Ndio.
alama 8 tu kwenye uwanja wa Majaliwa Namungo amepata, tofauti na 13 ambazo amepata nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni tofauti kubwa sana na Simba ambaye kwenye uwanja wa nyumbani ndio kapata alama nyingi kuliko Namungo.
Ndio.
Kwenu nyinyi unatengeneza vipi saikolojia ya wachezaji wako ili zisize kujitokeza kwenye mechi ya kesho?
Kubwa ambacho nimekitengeza kwa wachezaji wangu kwanza ni kujua tunacheza na nani. Na game plan yetu ni nini. Na mikakati yetu ni nini kucheza na timu kama hiyo. Hilo tu. Au mengine ni ya kiufundi zaidi. Yameisha?
Yameisha coach, unaweza ukaendelea au labda kama una salamu kwa mashabiki wa Namungo.
Okay, niwashukuru sana. Ni kwamba kuna mechi nzuri kesho, kuna mechi ya kupambana kweli kweli. Ni mechi ambayo tunahitaji matokeo kutokana na position tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo vijana wako vizuri, wamejiandaa vizuri, tunajua wanacheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wapenzi, wanamungo, wanachama, hata wale wapenda soka tuwaalike tu kesho waje waangalie soka. Vijana wako vizuri kupambana kisha kwamba wanaitetea Namungo. Hilo jambo niliseme tu kwa kuwa kwamba tumejiandaa vizuri kucheza na timu ambayo ni nzuri na yenye kuongoza ligi au ambao wako kwenye viongozi wa ligi. Kwa hiyo tunaijua mechi ya kesho ina uzito kiasi gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi tumejiandaa vilivyo kucheza na timu ambayo iko vizuri na inapambana. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri kupambana katika mchezo wa kesho. Asalamu alaykum, mbarikiwe sana.
Wa alaikum salaam.